Diamond ni msanii ambaye siku zinavyozidi kwenda, badala ya kwenda mbele anajirudisha nyuma. Diamond tuliwahi kumshuhudia akifanya interview kwenye media nyingi kubwa za nje. Diamond amesha kwenda katika mataifa ya Ulaya mara nyingi, amesha kwenda Amerika mara nyingi, ameshakaa na watu ambao hawajui Kiswahili kabisa, wanaongea Kiingereza tupu. Lakini hili ambalo Diamond ameenda kulifanya kwenye interview yake na BBC ni mzaliliko. Diamond amekwenda kutuangusha katika interview ambayo ameifanya BBC.
Ametuangusha na kwenda.
Diamond ametuangusha kwenye interview kwa sababu gani? Diamond ni msanii mkubwa kwenye industry. Amesha kwenda kwenye mataifa mbalimbali duniani kufanya show na kutembea. Ameshafanya interview nyingi za Kiingereza. Hapa vipi hapa? Kiingereza cha Diamond kiko wapi?
Mayai yanateleza mayai.
Kwani hofu ilikuwa ni nini kwani? Mpaka Diamond akawa anatetemeka kwenye interview ya BBC. Yaani leo hii ukimweka Harmonize aongee Kiingereza na Diamond aongee Kiingereza, kaka Diamond huwezi kumsikiliza. Harmonize sasa hivi anatereza Kiingereza. Yaani unaweza kusema kazaliwa nacho Kiingereza. Wasanii wake mchukue ule Rayvanny aongee Kiingereza. Lakini Diamond kitu gani kinamfanya Diamond Kiingereza chake kisikomae? Yaani kila siku Kiingereza chake kinazidi kurudi nyuma. Na hii ndio shida. Mpaka leo msanii mkubwa kama Diamond Platnumz anashindwa kuandika hit song za Kiingereza.
Kwamba anaimba Kiswahili.
Na ndio maana kwa hivi, hii ndio shida, na ndio maana watu kila siku wanamuona Harmonize msanii anayejua.
Kwani kuna ubaya gani msanii kuchanganya lugha Kiswahili na Kiingereza?
Sio mbaya kuchanganya lugha, lakini kuna muda msanii wa kimataifa lazima uendane na kimataifa wako.
Lakini hawa mataifa ambao wanazungumzia, lakini wamekuwa wakipata message na wakienjoy muziki ya Diamond.
Ndio maana nikakwambiaje, kuna muziki ya Diamond mingine haiendi kimataifa, haiendi viral kwa sababu ya namna ambavyo Diamond anaitumia sana lugha ya Kiswahili. Hujawahi kuona nyimbo za Diamond alafu chini unaona comment, bwana wanataka translation, yani watafsiriwe. Kwa hiyo Diamond kuna muda ambao anashindwa kwenda kule ambapo wengi tulipatarajia, kwa sababu kila siku sio vibaya kuimba Kiswahili, lakini kwa msanii mkubwa kama Diamond kuna muda unatakiwa ubadilike, uendane na jinsi ya ukimataifa wako, uendane na jinsi ya ukubwa wako. Kaka, hujawahi kuona wasanii kwa mfano Nigeria, kuna wasanii wakubwa wakina Asake, kuna muda wanaimba Kiingereza akiwa wanachanganya na lugha zao. Sikia mtu kaingiza, kuna lugha inaitwa Igbo au Hausa kaingiza ndani, hivyo anatengeneza namna ya kukubalika ndani na kimataifa zaidi, kwa sababu Diamond alipofikia sasa hivi sio msanii wa Tanzania peke yake, wa kimataifa.
Kimataifa.
Na ndio maana leo hii Harmonize watu wanamsifia, japokuwa mwanzoni watu walikuwa wanamcheka kwa Kiingereza chake, lakini kula kuchekwa kumemfanya Harmonize sasa hivi nyimbo zake za Kiingereza ziende viral zaidi.
Unahisi kwamba nimeona baadhi ya watu wakisema kwamba katika miongoni mwa wasanii ambaye anatuwakilisha vyema katika upande wa lugha ya Kiingereza basi ni Harmonize. Hata mwenyewe nadhani juzi aligusia kwamba katika swala zima la kuimba Kiingereza inafahamika kwamba yeye ndo hakuna mshindani wake. Na pia nimeona kuna baadhi ya waandishi wakisema kwamba katika swala la Kiingereza Harmonize yuko anapewa bravo. Unahisi kwamba Harmonize ndio mtetezi kwa wasanii ambao katika wasanii wa muziki wa Tanzania katika upande wa lugha ya Kiingereza?
Kwanza mimi nimpongeze sana Harmonize. Harmonize nimpongeze mno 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 kwa sababu amejua kuwabeba wasanii wenzake wa Tanzania kwa lugha ya Kiingereza.
Amejua.
Ameweza kuwabeba wasanii wenzake katika lugha ya Kiingereza. Harmonize sasa hivi amekuwa mtetezi wa wasanii wenzake katika lugha ya Kiingereza, japokuwa mwanzoni walimcheka. Harmonize amesababisha Abigail Chams
BT
wimbo wake kuingia katika tuzo za BET na yeye mwenyewe kuingia kwenye tuzo za BET
Best International Act.
kupitia wimbo ambao ameshirikiana na Harmonize. Kwa hiyo ni dhahiri tuseme sasa hivi ya kwamba Harmonize ndiyo msanii pekee wa mziki wa Bongo Flava ambaye anaweza akaimba Kiingereza kilichonyooka, ambaye anaweza akafanya interview nchi yoyote duniani kwa lugha ya Kiingereza. Na nikwambie, kama ingekuwa ni Harmonize pale BBC, wasingedhania kama anatokea Tanzania.
We.
Wangejua labda yule jamaa labda anatokea Amerika au pale pale Harmonize kama Mwingereza kaka.
Jamaica.
Ule umakonde ule na Utanzania umetoka. Harmonize sasa hivi ni Mwingereza. Harmonize anatema yai kaka. Diamond juzi kazalilika.
Mpaka anamuuliza Baba Levo, vipi sijateleza?
Sasa wewe Kiingereza mpaka Baba Levo anakielewa cha Diamond, anaelewa. You know something si nini nini. Diamond ni msanii ambaye Kiingereza chake hakikomai.
Kipo vile vile.
Na ndio maana Diamond anashindwa pia kuandika nyimbo za Kiingereza. Sasa uwepo.
Ngoja kwanza kidogo. Umesema kwamba Diamond anashindwa kuimba, kuandika nyimbo za Kiingereza. Lakini siku hizi kumekuwa na maendeleo kwamba unaweza ukamtumia mtu akakuandikia na ukaimba.
Sasa unakuwa na kaka, mimi kila siku nazungumza nyimbo za Kiingereza ambazo Diamond aliwahi kuziimba za kueleweka zikampeleka viral zikahiti duniani. Ni kipindi kile Harmonize yuko Wasafi na alizitoa kipindi kile Harmonize alikuwa anamsaidia kuandika.
Unataka kusema kwamba ngoja kwanza. Unataka kusema kwamba kipindi kile Harmonize yuko Wasafi alikuwa na Kiingereza kitamu kuliko Diamond?
Mimi nilichompongeza Harmonize ni mtu ambaye anajifunza kwa kasi mno. Harmonize unaona sasa hivi akiamua ajifunze lugha tofauti ya Kiingereza labda Kijerumani, Harmonize mpe miezi 6 akajua.
We.
So Harmonize, ukumbuke kabla ya kutambulishwa msanii ndani ya Wasafi, alishakaa ndani ya lebo kuwa mfanyakazi wa Diamond kumsafishia tuzo zake na nyumba yake zaidi ya miaka miwili. Miaka hiyo miwili kabla hatujamjua Harmonize alikuwa anajifunza na lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo kipindi kwa Wasafi na ustaa wake Harmonize Kiingereza alikuwa anajua japokuwa anaibia ibia, ndio akafanikiwa kumwandikia Diamond African Beauty, akafanikiwa kumwandikia Diamond Marry You, akafanikiwa kumwandikia Diamond nyimbo ile zidi ya Rick Ross. Zile za Kiingereza kwa Harmonize anaandika. Diamond kama kuongea Kiingereza kuna mshinda, kuandika ataweza, kuimba Kiingereza ataweza. Kama kuongea anashindwa, kuimba Kiingereza kaka wewe unashindwa kuongea, kuimba utaweza? Na ndio maana leo hii baada ya Harmonize kutoka Wasafi, Diamond imekuwa ni shida kutoa nyimbo za Kiingereza.
Noma sana. Hapo hapo na swali. Hii nadhani kwamba ieleweke kwamba hata Alikiba ni miongoni mwa watu pia alishai kusema kwamba yeye Kiingereza kinampa chenga. Ndio maana toka interview nyingi sana, mara nyingi sana anazungumza Kiswahili. Na ieleweke kwamba wasanii wakubwa kama Diamond, Alikiba, Kiingereza kinampa chenga.
Huo ni ukweli usiofichika. Na Alikiba pia nishai kumuona kwenye interview kama mbili hivi. Kuna moja nadhani alifanya na MTV, pia hakuwa mzuri kwenye Kiingereza. Lakini Alikiba siwezi kumlaumu sana kwa sababu Alikiba haonekani sana kwa sasa hivi kwenye tua nyingi za nje. Umeona? Haonekani sana kwenye matukio makubwa ya nje kama Diamond Platnumz. Mimi namlaumu Diamond sana kwa sababu yeye ndo tunamuona akiwa kwenye hizo nchi mara nyingi, anapata tua nyingi huko, ana marafiki wengi ambao anaweza akapigana nao simu akaongea kwa lugha ya Kiingereza. Kwa ninavyojua, namna ambavyo unakaa na watu ambao wanaongea lugha fulani, unavyowasiliana nao mara kwa mara, na wewe unazidi kufanyaje? Kuongeza kitu kichwani kwako. Lakini kwa Diamond imekuwa tofauti, kichwa chake ni kigumu mno kujua Kiingereza. Leo hii ukimchukua Rayvanny na Diamond, Rayvanny anajua Kiingereza kuliko Diamond.
We.
Nakwambia kaka, leo hii mweke Diamond Platnumz Abigail Chams, huyu mdada huyu Abigail, nakwambia Diamond ataibika, atadhalilika.
Kingenge kitapigwa sana.
Yule binti anateleza, sio anaongea, anateleza Kiingereza, yai linatemwa. Sio, unajua sio ubaya msanii kutokujua Kiingereza, lakini ni ubaya kwa msanii level za Diamond ambaye muda mrefu upo kwenye game, umeshafanya mengi makubwa, afu kufanya interview ya Kiingereza unapata shida. Hilo ni tatizo kubwa mno kwa Diamond Platnumz.